Leo ni siku njema sana, tumeamka asubuhi na moja kwa moja tunakutana na video na picha mbalimbali za mahaba kabisa zinazomuonesha Hamisa pamoja na Kelvin. Hili ni jambo ambalo Watanzania wengi hatukutegemea. Unajua, mara ya kwanza kabisa pale ambapo tulimwona Hamisa pamoja na huyu mwanaume tulihisi labda pengine penzi lao ni la muda mfupi na pengine huyu mwanaume hawezi kutulia na kukaa muda mrefu sana na Hamisa Mobeto, lakini inaonekana kwamba huyu mwanaume ametulia na inaonekana kwamba ana mipango mikubwa kabisa na Hamisa Mobeto. Hivyo leo hii amekuja Tanzania kwa ajili ya kumsalimia Hamisa, na kuna taratibu nyingine nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye familia ya Hamisa Mobeto. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaviona, na huyu mwanaume inasemekana kwamba atakaa zaidi ya wiki moja pa Tanzania, lakini maswali ni mengi sana kwamba atafikia nyumbani kwa Hamisa au itakuwaje. Lakini kuna kitu ambacho huyu mwanaume ameongea, ni Kelvin of course. Kelvin kuna kitu ambacho ameongea na moja kwa moja kimeleta maswali mengi sana, kimeleta shauku na watu wengi wanasema itakuwaje, kwa sababu sisi tushazoea kukaa na Hamisa pa Tanzania. Sasa kwa kitu ambacho Kelvin ameongea siku ya leo, watu wengi tunajiuliza kwamba itakuwaje. Moja kwa moja kupitia kwenye akaunti ya Instagram ya Kelvin ambaye kwa sasa hivi ana followers zaidi ya 70,000, na hii yote ni baada tu ya kutambulishwa rasmi kabisa na Hamisa Mobeto. Mwanzoni alikuwa na followers kama 4,000. Siku ya kwanza kabisa namjua Kelvin alikuwa na followers kama 4,000 hivi kupitia Instagram, lakini baada tu ya Hamisa kupost account yake ya Instagram, basi followers wake wameongezeka hadi 70,000 kupanda juu huko. Sasa kupitia Instagram Kelvin amesema, kama nilivyokuahidi nimekuja kukuchukua. Hilo ndio jambo ambalo Kelvin ameandika moja kwa moja kupitia Instagram, na Watanzania tujue kabisa kwamba sasa hivi kitu ambacho Kelvin amekuja kukifuata hapa Tanzania, amekuja kujitambulisha kwenye familia ya Hamisa Mobeto, lakini cha muhimu zaidi amekuja kumchukua Hamisa Mobeto. Sasa imagine kuishi Tanzania hapa bila Hamisa Mobeto, na Hamisa pengine anaweza kwenda China muda wowote kwa sababu biashara za Kelvin ni nyingi na vitu vingi sana ambavyo Kelvin anafanya vipo China. Hivyo Kelvin anaweza akaenda kuhamia rasmi kabisa na Hamisa Mobeto China, lakini pia familia ya Kelvin ipo Togo huko. Sasa pengine Hamisa anaenda kutambulishwa na yeye nyumbani kwa kina Kelvin. Hilo ndio jambo ambalo limetushangaza watu wengi sana, ni surprise kubwa na ni jambo ambalo watu wengi wanazidi kumwombea Hamisa kwamba Hamisa ana deserve haya mafanikio yote ambayo anapatana nayo sasa hivi, ni vitu ambavyo Hamisa anastahili. Ni tofauti kabisa na maisha ambayo Hamisa alipitia mwanzoni. Hamisa alipitia shida, alipitia manyanyaso mengi sana, maneno mengi sana, lakini this time huyu mwanaume ni kama amekuja kumfuta machozi Hamisa Mobeto. Basi ndo hivyo, Kelvin amesema kwamba kama nilivyokuahidi, I came to get you, nimekuja kukuchukua hapa Tanzania. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wamebaki na mshangao na kusema kwamba kweli Hamisa anatuacha hivi hivi au inakuwaje? Kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa ghafla sana na Hamisa hajaongea chochote. Kuna interview mbalimbali ambazo Hamisa alifanyiwa lakini hakuongea chochote kuhusiana na yeye kuhama Tanzania, lakini Kelvin anasema nimekuja kukuchukua. Sasa amekuja kumchukua akaishi naye au amekuja kumchukua akamtambulisha huko Togo nyumbani kwao. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.